Kwa namna tofauti tofauti. Basi nini maana ya kitanda kwa uwezo wake subhana, inshallah. Na hapa nitaanza na nukta ya kwanza kwa kusema kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akakiona kitanda usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utarejeshewa kitu ambacho kilichoondoka katika miliki yako. Hiyo ndiyo maana ya kitanda unapokiona usingizini, ikiwa ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kitanda tunasema sarirun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda na aliota njozi hiyo, aliyeota njozi hiyo ni kiongozi, yani kiongozi anayewaongoza watu, akaota kwamba amekiona kitanda, basi kiongozi huyo kama waziri au rais au mbunge au mkuu wa mkoa au sultani na kadhalika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba uongozi wake utadhoofika, lakini atakuja kurudia tena katika hali yake. Yani uongozi wake utapata udhoofu, utayumba sana, lakini baada ya zama fulani zinazokwenda atakuja kupata ule ustawi mzuri wa uongozi wake. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Surat As-Sad aya ya 34, asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea na fasiri ya ndoto, na leo ni ndoto ya kitanda, kuota kitanda. Tunasema sarir fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda, wakati huo muotaji anataka kuoa. Yani umeota kitanda, lakini wakati unapopata ndoto hii ya kitanda, we mwenyewe automatically yako katika maisha yako tayari upo katika programu ya kutaka kuoa, halafu ukaja kuota ndoto ya kitanda, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa. Hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa, yani huyo mchumba wako wa kike ndio atakayegharamia hiyo ndoa yako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kitanda tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu ya kitanda hicho kuna godoro, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Ukaota kitanda lakini hicho kitanda juu yake kuna godoro. Maana yake tunasema fasiri yake kwamba utainuliwa cheo na utakuwa unatajwa sana sana.